Naam, mtazamaji wa Laxy TV, tuko na Lilian kutoka TVE. Habari yako?
Nzuri.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Ijumaa safi kabisa.
Lilian, tuanzie hapa. Kulikuwa na papatu papatu kuhusiana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF pamoja na Young Africa, hususan ile ya kumzuia Tuisila Kisinda. Sasa imeruhusiwa, upande wako imekaaje hii?
Kwangu mimi naona ilikuwa ni sintofahamu ambayo kulikuwa na issue ambayo Young Africans wenyewe wanasema mambo yote yameshakamilisha, huku TFF akisema kwamba inahitajika mchezaji mmoja atoke ili aweze kumpisha Tuisila Kisinda na mchezaji lazima apate timu. Na jana tumeona kwamba taarifa imetoka, Kambole anaelekea Uganda na Tuisila anaenda kuitumikia Young Africans kuelekea katika msimu huu ambao unaendelea, tukiwa katika mzunguko wa 4 wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mimi ukiniuliza hiyo sintofahamu, naamini kabisa inatokana na aina ya usajili ambavyo vilabu vyetu vinafanya. Vinafanya usajili bila kufuata ile misingi ya usajili. Inamaanisha nini? Mimi naamini kwamba kabla mchezaji hajasajiliwa lazima uangalie afya ya mchezaji. Ndio maana wenzetu barani Ulaya wanafanyaga medical test kuangalia je, afya ya mchezaji inaruhusu kuweza kuitumikia klabu katika msimu huu. Kinachokuta Young Africans ni kwamba baada ya kutumia pesa kumsajili Kambole, wanakuja kugundua kwamba ana majeraha ambayo atamweka nje muda mrefu. Kwa hiyo anahitaji replacement, na replacement yenyewe inatokea time has gone. Kwa hiyo hii inachotokea ni kwamba vilabu vyetu havifuati misingi ya usajili, kwamba lazima uangalie kwanza afya ya mchezaji kujua kwamba yes, mchezaji yuko physically fit kuelekea kupambania timu. Kwa sababu gani tunafanya testing ya wachezaji? Hii ni mili tu ya binadamu, huwezi jua Jumatatu mtu amemkaje. Kuna kauli nyingi, mara si Sebastian Haller mbona alisajiliwa na Borussia Dortmund akiwa mgonjwa? Hapana. Sebastian Haller amegundulika kuwa mgonjwa tayari, usajili wa Borussia Dortmund ushakamilika, ndio akaja kugundulika kama ana kansa. Lazima ufanye medical test. Kwa sababu gani tunafanya medical test? Ili kujua afya za wachezaji.
Kwa hiyo kumbe Kambole ameachwa na Yanga kama ana majeruhi, si kwa sababu ya ubora pengine.
Inasemekana ni majeruhi ya muda mrefu, though kuna timu ambayo anaenda, nasikia anaelekea nchini Uganda, ila test zinasema kwamba atakuwa na majeruhi ya muda mrefu. Inawezekana ikawa ndo sababu kubwa yao ameacha. Kuhusu uwezo, hatuwezi kumjaji mtu ambaye hatujamuona uwanjani. Unajua soka natamani mtu kwanza mtazame anachoenda kukifanya uwanjani ndio utaenda kutoa hukumu yake. Huwezi kusema eti mchezaji ni bora au si bora wakati hujamtazama akicheza.
Okay, tumeona kipindi hiki Young Africa wamekuwa wakitumia mara nyingi wingback kwa maana ya Kibwana Shomari pamoja na Farid Musa Maliki. Tunaiona wapi nafasi ya Tuisila Kisinda?
Young Africans yes wanakuwa na wings backs, ila tukumbuke kwamba kumekuwa na injection ya mtu kama BM3 yani Bernard Morrison katika upande wa flanks pamoja na Jesus Moloko. Na mwanzo wa msimu kabisa tulimsikia Coach Nabi akisema kwamba anahitaji winga ambaye ana pace, ana uwezo mkubwa sana wa kukimbia katika kilomita nyingi uwanjani, na Tuisila ni mtu ambaye ana hiyo karba naweza kusema. Kwa hiyo naamini kabisa nafasi ya Tuisila ipo kulingana na aina ya mpira ambao Young Africans wanacheza takriban miaka mingi nyuma. Young Africans wamezoeleka kutumia winga na winga yenyewe ni wenye kasi, na tumemwona hapa Tuisila. Kwa naamini nafasi yake kwanza ipo kutokana na experience aliyokuwa nao Young Africans. Alikuwepo hapa akaondoka akaenda RS Berkane. Ya pili ni taji ambayo ameichukua msimu huu ulioisha la shirikisho barani Afrika, ambapo RS Berkane waliwafunga Orlando Pirates. Ni moja ya sifa ya Tuisila Kisinda kuweza kucheza katika kikosi cha Young Africans.
Tuliona Young Africa wakifanya usajili wa Stephane Aziz Ki kwa ukubwa zaidi na kwa pesa nyingi sana, lakini imekuwa tofauti na ilivyotarajiwa. Stephane Aziz Ki alikuja Young Africa kama mchezaji ambaye amefanya vizuri katika klabu yake ambayo ametoka, na mpaka sasa ana bao moja. Hii imekuwa ni tofauti kidogo na vile ambavyo mashabiki walikuwa wanatarajia. Unadhani pengine ndivyo ilivyotarajiwa kwa Stephane Aziz Ki mpaka sasa?
Kwangu mimi ukiniuliza, bado naamini Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Unajua kuna aina mbili ya wachezaji unapowasajili. Kuna wachezaji ambao ni early adapters, namaanisha nini? Mchezaji ambaye ana uwezo wa haraka sana kuzoea mazingira, ana uwezo wa haraka sana kuweza kucope up na maisha ya sehemu fulani, ana uwezo wa haraka sana kuweza kuwazoea wachezaji wa sehemu fulani. I believe Aziz Ki anahitaji tu muda kuweza kucope up. Kama ni ubora wake tumeuona katika mchezo wa Ngao ya Hisani dhidi ya Simba, alikuwa katika kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba he just needs time. Naamini kabisa kwamba anahitaji tu muda mchache kuweza ku regain ule ubora wake. Kunizo swala la Aziz Ki, kwangu mimi bado naamini kwamba ni mchezaji mzuri. Kuna wachezaji wa aina mbili unapowasajili. Kuna mchezaji ambaye anawahi kuadapt katika mazingira kirahisi, yani early adapters, wale ambao wana uwezo mkubwa kuzoea mazingira kwa wepesi zaidi, Wana uwezo wa ku cope up na maisha kiwepesi zaidi. Alafu kuna wale wachezaji ambao wanahitaji muda kuweza kuzoea vitu vingi sana, hali ya hewa, vyakula, mazingira ya Tanzania na lugha pia kwa ujumla. Kwa hiyo mimi naamini Aziz Ki just needs time. Tumemwona katika mechi ya Ngao Hisani dhidi ya Simba alikuwa katika kiwango bora kabisa. Si mchezaji mbaya though, kwa sababu usajili wake ulitikisa sana Tanzania. Watu walitamani aingie moja kwa moja katika ile momentum ya Young Africans. Ila mimi naamini atakuwa mmoja wa wachezaji hatari katika msimu huu, akiwa na kiwango bora kabisa kutokana na aina ya uchezaji wake, na pia katika klabu ambayo imebarikiwa vipaji vingi sana. Kwa hiyo it's just a matter of time. Naamini kabisa hizi kauli ambazo zipo zitapungua tu, na tukumbuke kwamba katika mechi dhidi ya Mtibwa tumeona akiweza kufungua idadi akifungua kurasa yake ya mabao, akifunga bao moja la mwisho ambao bao zuri kabisa. Bao ile kwanza itamuongezea confidence, itamuongezea kujiamini kama mchezaji, na hapo anaweza kuweza kufanya vizuri zaidi na zaidi.
Real una Stefan Aziz Ki, una Clatous Chota Chama.
Hawa ni wachezaji ambao ni wachezaji wazuri, ila kwa upande wa soka letu la Bongo lazima tumpe heshima yake Chama. Ukimtazama Aziz Ki na Chama ni wachezaji wazuri, ila lazima tumpe heshima yake Chama. Kwa nini nasema lazima tumpe heshima yake Chama? Ubingwa mara 4 mfululizo ambayo Simba ameupata katika ligi kuu soka Tanzania bara, miguu ya Chama imehusika. Na si tu ubingwa, mara ya mwisho kabisa Simba anachukua ubingwa ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa hatari. Njia pekee ya kuweza kukompea wawili ni kumuona Aziz Ki akifanya kile ambacho Chama amekifanya, kuweza kuwafikisha Young Africans katika hatua ya makundi hadi kuwafikisha robo finali, ambayo Chama ameweza kuyafanya mara mbili mfululizo katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Na hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Na tunaangalia jinsi performance ya Chama ilivyo. Aziz Ki ni mchezaji mzuri, ila he has a lot to prove us. Lazima tumpe heshima yake Chama kwa sababu ashatuonyesha ubora wake, ashatuprove kwamba ana kitu katika miguu yake. Yes, Aziz Ki is a good player, ila mimi nitaenda na Chama kutokana na ile performance ambayo yuko nayo katika miaka yote ambayo ameitumikia Simba, na hata alipoondoka na kurejea Chama ni yule yule Jumatatu, Jumanne na Jumatano mpaka Ijumaa. Kwa mimi ukiniuliza, I will go with Chama, ila lazima nimheshimu Aziz Ki kutokana na ubora ambao ameonyesha msimu uliopita. Tumemwona katika michuano ya kimataifa akicheza dhidi ya Simba, alikuwa katika superb performance. Ila njia pekee ya kuweza kuwafananisha wawili ni pale Aziz Ki ataweza kukifanya alichokifanya Chama.
Tumeona shirikisho la soka Tanzania kwa maana ya TFF pamoja na Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara alikata rufaa, lakini rufaa yake inaonekana ni kama haijakuwa na mashiko baada ya kupunguziwa adhabu. Pengine adhabu yake imepunguzwa kwa maana ya kiasi cha milioni 20 na kuwa milioni 10 na miaka imebaki ile ile. Wewe unadhani uko upande wa TFF ama upande wa Haji Sunday?
Siwezi sema niko upande wa Haji au niko upande wa TFF, ila nachoweza kuzungumza ni kwamba kama Haji anahisi ameonewa na hukumu ambayo imetolewa, ana haki au ana wajibu kimsingi ya sheria kwamba anaweza kukata rufaa kwenda CAS, kwa sababu ni mahakama ya usuluhishi ambayo ipo na anaweza kukata rufaa kuelekea katika kesi yake ili kuweza kupata hukumu ambayo anahisi anastahili. Ila kinachotokea ni kwamba TFF kumekuwa na kasumba ya kuacha vitu vingi sana vipite, na hii ndio imekuwa shida. Kwa sababu gani? Kulikuwa na matukio haya mengi sana, kwa hiyo wameweza kuyalea mpaka hivi sasa nafika katika stage hii ambapo maneno ni mengi. Ila swala la kupunguza ile fine ni kwamba ipo katika sheria ambazo zipo kwamba kesi ambayo amefanya Haji au katika ile shtaka ambayo anashtakiwa Haji na TFF kwamba anaweza kulipa faini ya milioni 3 mpaka milioni 20. Inawezekana katika hukumu ya kwanza wakaona kwamba fedha ambao wamemwekea ni nyingi sana, ndio maana wameamua apunguze kumpa milioni 10. Ila mimi ambacho naweza kuzungumza katika hii kesi ni kwamba I believe Haji is a person ambaye amekuwa ni muhimili mkubwa sana wa soka letu, amekuwa ni mdau mkubwa sana wa soka, amekuwa ni mtu ambaye ameshawishi watu wengi sana kufuatilia soka. Ila hicho sio sababu ya yeye kuvunja au kwenda kinyume na sheria zinavyotaka. Ila mimi naamini kabisa kwamba miaka miwili ni mingi sana kwa Haji. At least wangekaa wakaangalia, wangempata mwaka mmoja aweze kurejea katika majukumu yake, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ameweza kufanya watu wengi sana wafuatilie soka, hata kwa wale ambao hawapendi kufuatilia soka, kwa sababu ya Haji Sunday Manara wamefuatilia soka katika kiasi kikubwa, na vitu vingine ni vipo na vitatokea, na kweli mtu anakosea. Waswahili wanasema mtoto wako akiunyea mkono huwezi kuukata, ni unauosha na kuendelea kuutumia. Kwa hiyo kwangu naamini kwamba hukumu ya miaka miwili kwa Haji ni mingi sana. Ningekuwa ni kama naweza kutoa ushauri, wangempunguzia adhabu ya At least mwaka mmoja kama alivyompunguzia fine kutoka milioni 20 mpaka milioni 10.
Bana, umemsikiliza vizuri Lilian kuhusiana na shauri la Haji Sunday Manara pamoja na Tanzania Football Federation TFF. Real, timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, nadhani umekiona kikosi ambacho kimeitwa na coach na wamekosekana nyota watatu ambao ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Tuanzie kwa Bakari Nondo. Hii imekaaje upande wako?
Narejea msimu wa mwaka 2018 2019 katika ligi kuu ya England. Baada ya msimu ule wachezaji takriban watatu wa Liverpool waliweza kufanyia vipimo ili kuangalia aina ya uchovu wa miili yao kwa sababu ya kutumika muda mrefu sana. Wachezaji wao walikuwa ni Virgil van Dijk, alikuwa Sadio Mane pamoja na Alisson Becker. Kwa nini nimerejea pale? Hawa ni wachezaji wanatumia nguvu nyingi sana uwanjani, wanatumika kwa asilimia kubwa katika timu zao, wanatumika katika asilimia kubwa katika vilabu vya kwa nini nimeanzia hapo? Hawa ni wachezaji wanatumika sana kwa asilimia kubwa katika vilabu vyao wanavyovitumikia, Simba na Yanga na sort of vilabu vyovyote. Wanatumika kwa asilimia kubwa katika timu ya taifa. Kuna wakati mchezaji anapata fatigue. Hizi ni mechi za kirafiki. I believe ni wakati mwingine kuweza kuweka maingizo mapya ili kuwapa nafasi wachezaji wao waweze kupumzisha miili yao, wameshatumika vya kutosha. They need time to regain their fitness. Yani kwa sababu mchezaji anavyozidi kutumika unamweka katika mazingira ambayo ni hatarishi kwake. Either anaweza akapata majeruhi ya muda wowote au unaweza ukampunguzia uwezo wake. Kwa kuna wakati mwingine lazima apate muda wa kupumzika. Watu wengine wakawa katika timu ya taifa, tukumbuke kwamba kabla haya majibu ya sensa hajatoka, Watanzania tuko zaidi ya milioni 50. I don't believe kama timu ya taifa ni ya Mohamed Hussein peke yake, ni timu ya Bakari Nondo Mwamnyeto peke yake. Kwa hiyo yote anaweza kupata nafasi. Mimi nimefurahia kocha alichokifanya, wametumika sana na lazima apate muda wa kupumzika. Hawa ni watu, hawa ni binadamu kama sisi. Unajua kwa mfano tukipiga mahesabu msimu uliopita, yani kwa mfano wamecheza mechi 10, yani ni mfano tu. Dakika 90 mara 10 maana yake ni dakika 900. Hawa ni wachezaji pia wanachoka. Kwa mimi nahisi naweza nikaungana na kocha alichokifanya kwamba hawa wachezaji wanahitaji muda wa kupumzika na amefanya jambo la msingi sana.
Unadhani pengine kitendo cha kuachwa kwa wachezaji hawa na baadhi ya wachezaji wengine inaleta chachu gani kwa ubora wa timu yetu ya taifa?
Cha kwanza ushindani. Kila mchezaji naamini ndoto yake kubwa ni kuitumikia taifa lake. Ndoto yake kubwa ni kuvaa jezi ya taifa yake, akiweza kuimba nyimbo ya taifa, akisimama kwa niaba ya Tanzania kwa ujumla au nchi yote ambayo anaitumikia. Hii italeta ushindani wa namba, hii italeta ongezo mpya katika wachezaji kuweza kuangalia kama kuna injection mpya ambayo inaweza ikafanyika katika kikosi ili kuweza kuongeza upana au wigo wa kikosi chetu, kwa sababu mara nyingi sana tumeona kikosi chetu kwa hivi karibuni, beki wakati lazima asimame Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Job, pembeni lazima taona Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe. Kwa ni muda sasa hivi wa kujiandaa mapema. Kwa sababu gani nasema muda wa kujiandaa mapema? Itazame Uganda the Cranes ambayo imetutoa juzi. 90% ya kikosi chake na wachezaji ambao wametoka nao kuanzia the grassroots level under 17, na wengine walikuja hapa na timu ya taifa under 17, tukaona ubora wao, na ikumbuka mechi ya under 17 Tanzania na Uganda.
Na Lilian, tugeukie kwa upande wa marefali. Tumeona marefali ambao ni professional kama Ahmed Arajiga, Heli Sasi pamoja na Ramadhan Kayoko. Wao wanaonekana wamepangiwa mechi za Simba, Yanga na Azam. Hii imekaaje Real?
Unajua hata kwenye EPL kuna takriban waamuzi 22 wakati, 28 waamuzi wa pembeni. Na licha kuwa na hiyo, kuna waamuzi wachache ndio wamepangiwa mechi nyingi, kwa sababu kwanza wanatazama experience ya mwamuzi huyo, wanatazama ubora ambao uko nao, na pia kuna mechi ambayo inahitaji mwamuzi ambaye ana uzoefu mkubwa sana. Inawezekana ndo sababu ambao wanayapa Elisasi Arajiga pamoja na Ramadhan Kayoko. Kwanza ni waamuzi ambao wana beji ya FIFA na ni waamuzi ambao wamecheza mechi hizi nyingi sana. Unajua kuna mechi ambayo inahitaji experience. Kwa hiyo inawezekana TFF kutokana na ile hali ya experience ambayo wako nayo ndio maana wameamua kuwapa waamuzi hao, though experience haijatosha kwao, kwa sababu ukitazama hata Arajiga katika mechi hizi mbili kumekuwa na mistakes nyingi sana ambazo anatakiwa zifanyie kazi, though ni waamuzi ambao wamekuwa wamekidhi viwango vya CAF na FIFA, ndio maana wana beji za FIFA.
Nadhani umemsikiliza Lilian. Real, tujaribu kugusia kidogo upande wa soka la wanawake. Tumeona Timu yetu ya taifa ya wanawake Serengeti Girls hivi karibuni inakaribia kusafiri kuelekea nchini India kwa ajili ya michuano ya kombe la dunia. Lakini pia tumeiona timu yetu ya taifa ya Twiga Stars ambao wamerejea hivi karibuni kutokea nchini Afrika ya Kusini ambapo walikwenda kutetea taji. Kwa bahati mbaya wamelikosa na wameishia nafasi ya tatu. Unalitazamaje soka la wanawake kwa sasa, Lilian?
Soka wanawake Tanzania lina historia ndefu sana. Limeanza mwaka 2000 kipindi kile tuko na timu kama Sayari, timu kama Mburahati Queens. Hivi sasa kumeona na exposure. Kwanza acha tuwapongeze TFF kwa ligi bora kabisa. Though ligi imekosa nguvu nyingi sana kutokana na kukosa wadhamini, na hivi sasa kupitia Lux TV mimi nilikuwa naomba kabisa kwamba wadau mbalimbali wajitokeze katika soka wanawake, kwa sababu kuna kauli moja ambayo ipo kwamba kwa hivi sasa soka wanawake ni limepiga hatua sana, kwa sababu hata ukitazama sasa hivi tuna michuano ya klabu bingwa wanawake kwa upande wa Afrika ambayo ilikuwa haipo. Kuna michuano pia mbalimbali ambayo inaendelea, na hii imekuwa kama exposure kwa mabinti zetu. Tumeona kuna wachezaji mbalimbali ambao kupitia soka hili wanawake wameweza kupata nafasi kwenda kucheza katika mabara mbalimbali. Tunamuona Asha Masaka, tunatazama kina Enekia Kasongo, tunamtazama kina Diana Lucas, kina Mwanahamisi. Kwa hiyo kuwekeza zaidi katika soka hii inawapa nafasi au exposure mabinti zetu kuweza kupambania maisha yao au kupambania ulaji wao kupitia hili soka. Ukinieleza mafanikio makubwa, yes, mafanikio yapo. Inawezekana tumeshindwa kutetea taji letu, ila kuna injection ya wachezaji wengi wapya ambao tumeona katika michuano haya. Manake tunajiandaa na maisha bila Mwanahamisi, tunajiandaa na maisha ambayo yatakuwepo, kwa sababu lazima tukumbuke kwamba kuna wachezaji ambao wataka kuondoka. Kwa kupitia hii tunaenda kutengeneza vizazi vipi ambao vitakuwa bora zaidi, na pia michuano ya COSAFA imekuwa maandalizi bora kuelekea katika timu yetu kuelekea katika kombe la dunia nchini India. Kwanza ni kombe la dunia la kwanza kabisa kwa timu zetu za wanawake hapa Tanzania kwenda kushiriki. Si michuano mepesi, though tumeweza kufuzu na kuweza katika hatua hii. Cha kwanza ni kuwa natanguliza dua nyingi sana kwa binti wale ambao wakielekea India waweze kufanya vizuri, kwa sababu bado mapambano ni mengi. Natamani kuona mafanikio zaidi ya zaidi ya wachezaji wetu. Waitumie mashindano haya kama iwe stepping stone au jiwe la kukanyagia kuelekea katika mafanikio yao. Namaanisha nini? Michuano hii iwe njia kwao kuweza kupiga hatua kwenda katika mabara mengine, kuweza kusakata kabumbu, kwa sababu mpira wanawake sasa hivi ni biashara. Tumeona juzi Afrika Kusini baada ya kuchukua michuano ya AFCON, hivi sasa timu ya wanawake na wanaume wa Afrika Kusini wanalipa pesa moja, yani kama ni shilingi 10 wote watapata shilingi 10 10. Maana yake wameweka grade moja na timu zetu za wanawake. Kwa natamani hilo pia kuiona ikifanyika katika nchi yetu Tanzania pia, bila kuisahau Simba Queens ambao ni wawakilishi wa michuano ya klabu bingwa kwa wanawake finali ambao zitachezeka. Wameandika historia kuwa timu ya kwanza kwa upande wa Tanzania kwenda kushiriki katika michuano ya klabu bingwa wanawake. Ni historia kubwa sana. Tunatazama Yanga Princess jinsi wanafanya usajili, itazama Fountain Gate Princess ambayo inafanya usajili hivyo. Kwa hiyo naamini kwamba msimu utakuwa na msimu bora zaidi, msimu ambao utakuwa na ushindani mkubwa na msimu ambao utakuwa na vipaji vingi sana. Kikubwa kabisa mimi naomba niendelee kupongeza yeye kama balozi wa soka wanawake kwa mambo mengi ambayo wanafanya katika soka hii. Kazi si ndogo, kazi ni nzito sana. Wengine ni ubize tu, inawezekana watu wengi wanasema kwamba oh, hamnizungumzii. Soka wanawake ni sehemu ambayo liko kwenye passion yangu, na bahati nzuri kwamba wachezaji wengi wa kike ni rafiki zangu, wanangu wa faida, wakina, yani ni vile tu tunakula, tunashiba na tunacheka pamoja. Ni sehemu ambayo natamani kuona mafanikio zaidi na zaidi, kwa sababu naelewa shida, naelewa changamoto wanazokutana nazo hawa mabinti. Wawekezaji wazidi kujitokeza kwa ajili ya kutusupport katika soka hili ambalo naamini kwamba atakapotokea wawekezaji tutafanya makubwa, kwa sababu tuna vipaji.
Naam, nadhani umemsikiliza na umemtazama vizuri kabisa Lilian Mukuru kutoka TVE na EFM Radio. Mimi naitwa Salvatore Joseph Nkindiko ambaye pia ni balozi wa soka la wanawake Tanzania bara na visiwani. Tumeangazia mengi siku ya leo, endelea kutazama Lux TV. Nyuma ya kamera ni Jamestown. Hello, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Lux TV? Mimi naitwa Salvatore Joseph Nkindiko. Nikukumbushe kufanya kitu kimoja tu. Tembelea katika YouTube channel ya Lux TV, nenda subscribe, like, alafu weka notification on kwa ajili ya kupata taarifa kwa uharaka ili uwe wa kwanza kupata taarifa bora za michezo katika kituo chako bora kabisa cha Lux TV. Habari za michezo na burudani kwa ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League, ligi kuu ya Uingereza, England Premier League, lakini bado utakutana na soka la wanawake ambalo tunalichimba kwa undani kabisa. Mimi naitwa Salvatore, nyuma ya kamera ni Jamestown, kuna Inos Town, kuna Lux TZ na kuna watu wengi kama akina Swaumu, wapo akina
Majirani!